Pamoja na kwamba miradi hii inatumia fedha nyingi, lakini anachoangalia ni huduma kwa wananchi iweze kuwafikia. Huduma ya maji haina mbadala wake. Yanapohitajika maji ni lazima yatumike maji na sio kitu kingine chochote. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameendelea kusukuma kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hii ya maji safi na salama. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kama ulivyosikia, mradi huu mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka jana uliweka jiwe la msingi, na katika hali ya uendelevu wake mradi huu sasa umekamilika, na kama ambavyo tumeomba, ikiwezekana na ikikupendeza, basi mradi huu sasa uweze kuzindua. Kwa hiyo aliyekuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka jana pamoja na vijana wenzie walipita wakaenda kuona mradi huu kule kwenye chanzo, na sasa tumekamilisha mradi na wananchi tayari wanaendelea kupata huduma za maji. Malengo ya serikali katika maeneo yetu ya vijijini kama ilivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, asilimia 85 kufikia 2025 ya wananchi vijijini wawe wamepata huduma za maji. Lakini sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Moshi tayari tumeshavuka na tuko asilimia 90, sasa hivi tunaitafuta 91 na 93.
Kipekee niendelee kuwashukuru wananchi wa eneo hili kwa jitihada kubwa wanazoendelea kuzionyesha na mashirikiano juu ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niendelee kuwashukuru wenzetu hawa wa RUWASA wakiongozwa na meneja wa RUWASA wa mkoa huu. Naomba tumpigieni makofi mengi sana meneja wetu. Kiukweli meneja anaendelea kufanya wajibu huyu na wasaidizi wako wote, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais, ahadi hizi za kuwaletea wananchi miundombinu ya maji hasa vijijini ni swala zima la kuanzisha taasisi hii ya RUWASA, na ndio maana wizara yetu hii ya maji inayosimamiwa na kaka yetu Juma Aweso mnaendelea kuonyesha mashirikiano makubwa nyinyi kama wasaidizi wake ambao mpo katika mikoa mbalimbali. Kiukweli mimi nitaendelea kuwa balozi mkubwa wa eneo hili kwenye swala zima la RUWASA, kwa sababu RUWASA mnafanya kazi nzuri na ni kazi ambayo hata Mheshimiwa Rais inamridhisha kwa asilimia 100. Kwa kweli tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu wa kusimamia maendeleo haya, na leo na wewe unaendelea kuona faida ya Mwenge wa Uhuru, kwamba wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uliweka hili jiwe la msingi, na mimi mwaka huu nimekuja kuzindua mradi huu tena bila ya shaka aina lolote, na Mwenge wa Uhuru ni gidangu umeridhia kwa asilimia 100 kuzindua mradi wetu huu wa maji safi na salama. Mwenge wa Uhuru oye!
Mradi wa upanuzi na ukarabati wa mradi wa maji Kirua Vunjo Kusini ulianza utekelezaji wake tarehe 7 mwezi wa pili 2024 na kukamilika tarehe 29 mwezi wa 11 2024. Mradi unahudumia jumla ya wakazi wapatao 6961 wa kijiji cha Yamakaa katika vitongoji vya Kawawa na Pumuani. Lengo la mradi ni kuboresha hali ya huduma, upatikanaji wa maji salama katika kijiji cha Yamakaa. Utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu uliwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru tarehe 6 mwezi wa 4 2024, ambapo ulikuwa umefikia asilimia 45 ya utekelezaji. Mradi huu umetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 580,964,312. Mkandarasi ameshalipwa kiasi cha milioni 526 258 385. Kiasi kilichobaki atalipwa baada ya kipindi cha uangalizi wa mradi kukamilika. Mradi unasimamiwa na chombo cha jamii kinachoitwa Kirua Kaya Water Supply Trust. Wananchi wanachangia kiasi cha shilingi 700 kwa unit moja, yaani shilingi 14 kwa ndoo ya lita 20. Lakini vile vile kupitia mapato ya ndani ambayo chombo kimeshakusanya kimeweza kukarabati vituo 7 vya kuchotea maji, lakini pia na kujenga kituo kimoja kipya ili kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi. Faida za mradi. Baada ya mradi kukamilika, huduma ya maji imeongezeka kutoka asilimia 45 na kufikia asilimia 90 baada ya mradi huu kukamilika. Tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta fedha za kuboresha huduma ya maji.